Hivi ndio vitu ulivyokuja navyo, si ndio?
Ndio.
Hebu tuvichambue kimoja kimoja.
Huu ni mfuko.
Wa nini sasa?
Huu mfuko wa kuwekea tu kitu chochote ambacho nahitaji kuwekea kwa kisafeti.
Aha, haya.
Hii niliokota tu chaji. Hii huwa nafungulia fungulia baadhi ya sehemu ambazo nataka kufanya mambo yangu mwenyewe ya ajabu.
Mambo gani unataka kuiba?
Nikitaka kuiba
Kwa hiyo ngoja kwanza tusimame. Kwa hiyo unakuwa una hiyo ndio unafungua ili uingie.
ili niingie. Na hivi ni vidude tu ambavyo nimeviokota okota. Hii ni sindano ambayo wanatumia kujishuti.
Ina maana unatumia sindano hiyo hiyo unarudi tena kujitumia na hiyo hiyo.
Sometimes inakuwa shida kupatikana, kwa hiyo inabidi utumie hii hata mara mbili mara tatu bila
Inakubali.
hii, yani kwa tabu, kwa sababu sipendi, ila nakuwa sina uwezo wa kupata tena nyingine. Na hii ni peni tu ambayo nimeiokota
Hii hapo, hichi hapo karatasi tukiendaga hospitali huwa tunafutiwa.
hivi kwa ajili ya sasa na mimi nikishakuwa nimejichoma hivi nikitoa na futa damu ewa hivi.
Kiwipes kinaitwa. Huo mshumaa
Na huu mshumaa kwa ajili ya kupashia moto kigae, kwa ajili ya kusagia unga, kuyayusha madawa kulevya.
kuyeyusha madawa.
Sawa sawa. Na hii ni kamba kwa ajili ya kujifungia, kutafutia mishipa.
Kwa unakuwa unajikaza hiyo kamba.
Lakini sasa ishafika kipindi hata hii kwangu haina kazi tena, kwa sababu mimi situmii na siku kibao nimesahau kutumia kamba. Sema tu nakaa nayo kama emergency, kwa sababu ninapokuwa sina mchomaji basi itabidi niitumie hii kwa staili yoyote ili niweze kuingiza madawa mwilini.
Na hivyo ulivyokuletea.
Hii ya hivi ni vikaratasi tu kwa kawaida, nafungia unga.
Sasa Dennis, tunavipiga moto.
Sawa sawa.
Nataka uvichome mwenyewe kwamba unaagana navyo. Ha? Ah, vichome mwenyewe vitu vyako. Jamani, tunachoma moto. Tunachoma moto jamani, hatuvitaki tena. Eh? Tuna maisha yetu mengine. Alafu hujaonesha hicho kiroba. Hicho kiroba unabebeaga makopo, machupa.
Hichi chochote ninachokipata nimebeba humu, hata flati humu naweka.
Ah?
Hata inaingia humu bila utata, ili
Hata flat screen. Kwa hiyo kiiba flat ya watu naika huko.
naweka humu chochote kile mimi naweka humu.
Wewe Dennis, mimi natosha huko.
Yaani humu hata wewe unatosha. Haki ya Mungu kubwa ili usilione nimeli.
Kwa hiyo mimi natosha, unanifungia unaniburuza.
Yaani nakwambiaje, wewe mkokoteni unaingia humu.
Ah.
Kutana na mkokoteni uani, mimi na lost inabidi niubebe nikaupime scrap.
Eh?
Sababu ukipeleka mzima wanakwambia wawizi huko, kwa hiyo na uharibu haribu, alafu naenda kuupima.
Unaudumbukiza huko.
Ili mambo mengine yasiwe makubwa.
Nataka uanze kuchoma sindano hiyo sindano ianze. Sasa mimi natoka kwenye moshi hapa. Wewe endelea na shughuli zako za kuchoma. Poa, wanifahamu vizuri. Miaka mingi iliyopita mimi nilikuwa nina volunteer kwenye vituo vya watoto wa mitaani. Yaani wale watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu wale, mnawaita majina yenu huko, mimi sipendi kabisa kuyatumia, nawaita tu ni watoto wa mitaani, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Yale majina mengine ambayo huwa mnawabatiza mimi hapana. Nakumbuka nilikuwa niko darasa la 5 kipindi hicho ilikuwa mwaka 97. Na aliyeanza kunipeleka kwenye vituo vya watoto wale wa mazingira magumu ni marehemu baba yangu. Alinipeleka kule kwa lengo moja tu, nikajifunze maisha mengine. Hakujua kwamba mbegu anaoipanda iko siku itachipua, alafu ilete maua mazuri sana ambayo ndo leo sasa mnayaona. Kwa hiyo wakati niko kwenye vituo vya mitaani, watoto wa mitaani, nilijifunza mambo mengi. Nilikuwa nikishuhudia vijana wakitumia dawa za kulevya, gundi, bangi na kadhalika. Baada ya kufika hapa mjini nakutana na ndugu zangu ambao wanatumia dawa za kulevya. Ndio ikawa mwanzo wangu wa mimi kufungua hivi vituo vya kusaidia waathirika hawa waraibu wa dawa za kulevya. Sasa basi, leo nimekutana na mmoja wa vijana ambao ametokea kwenye kituo cha watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Nataka kumfahamu ni nani, stori yake ikoje, usinichoke.
Tunakwenda break fupi, alafu tukirudi utapata nafasi ya kushuhudia na kumsikiliza. Muhimu ninachokuomba ni kutega masikio yako, kuwa msikivu na kupata hii elimu ambayo huwezi kuipata kokote zaidi ya Sober House TV. Naitwa Pili Misana, twende mwanzo mpaka mwisho.
Pia naitwa Dennis kutoka Mbeya. Nilizaliwa katika mkoa wa Mbeya. Nilizaliwa katika mkoa wa Mbeya na maisha yangu hayakuwa sana kwa wazazi kwa sababu wazazi wangu walifariki na HIV. Kwa hiyo moja kwa moja nikaja kuletwa kwenye kituo cha watoto yatima Msimbazi Center. Kutokana na utukutu ule kukutana na watoto wa Dar es Salaam hapa, basi nikajikuta nimeruka ukuta, nimetoka nikaanza kuishi tu kwenye mitaani, yani kuwa mtoto wa mitaani, kwamba nilikuwa natumia bangi, gundi na vitu vingine yani vya ajabu ajabu zaidi ambavyo tulikuwa tunafanya ili mradi siku ipite, kutokana mazingira ya kule na huku nilokutana nayo tofauti na watu ambao nilokutana nao tofauti. Kule alikuwa mazingira ya dini, lakini huku alikuwa mazingira tofauti sana. Basi katika kuendelea kwangu, mwisho wake nikawa nimeingia kwenye madawa ya kulevya.
Samani, ulitoka Mbeya mwaka gani?
Nilitoka Mbeya nikiwa mdogo, sikumbuki mwaka gani, lakini mdogo, kwa sababu wazazi wangu mimi walifariki mimi nikiwa mdogo, kipindi kile ambapo ugonjwa wa ukimwi umeshamiri sana.
Wakati wazazi wanafariki hakukuwa na ndugu wengine nyumbani wa kukuolea wewe?
Alikuwepo shangazi, lakini shangazi alijijali sana yeye kulingana na maisha ya kijijini, basi ikabidi mimi nipate mfadhili mwingine ndo akanileta kwenye kituo cha watoto yatima Msimbazi Center.
Cha Msimbazi Center. Ulikaa pale kwa miaka mingapi?
Pale nilikaa kwa miaka miwili, nilianza pale darasa la kwanza, la pili ndo tukatoroka.
Ukatoroka na wenzako au mwenyewe?
Tulikuwa na wenzangu, ila baada ya kutoroka tukaachana, kila mtu alienda kukutana na watu wengine tena ili mradi kupata msaada wa kimaisha.
Kwa hiyo toka ukiwa darasa la pili umeishi mtaani mpaka leo.
Ndio mpaka sasa hivi.
Wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka kama 35 hivi.
Kwa hiyo tuseme umeishi mtaani miaka karibu labda tuseme 28.
Ndio. Na uzoefu mkubwa sana katika maisha ya mtaani kuliko nyumbani.
Hebu nipe experience kidogo, mlikuwa mnaishije huku mitaani? Unapata wapi fedha za chakula? Nani anakuangalia ukiumwa? Ilikuwaje?
Tulikuwa tunaombaomba tu kama kwenye magari, kama ushawahi kupita pale Kariakoo au Mnazi Mmoja, ndo tulikuwa tunaombaomba staili ile, tunapata hela ya kula. Na ukiumwa hivyo hivyo ulikuwa tunaenda kuomba tu kwenye magari au aiza moja kwa moja watu wanakuchukua wanakupeleka hospitali afu wanakutelekeza unapata msaada wa kutibiwa.
Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo hukuwahi kumuona ndugu wala mtu yoyote ambaye unamfahamu?
Kwa kweli hapana. Yaani ndugu zangu ndo hao nilokuwa naishi nao mitaani mpaka hivi sasa ninavyokuambia. Yaani mimi ni mtu wa kulalia box tu basi, si vinginevyo.
Kwa miaka yote hiyo mfululizo.
Ndio.
Pole sana Dennis.
Asante sana.
Hukuwahi kufikiria kurudi kwenye kile kituo kuomba msaada?
Kutokana tulienda kule tukakuta wale wazungu wameshaondoka, yani mfumo umebadilika zaidi, watu weusi ndo wametawala pale, kiasi kwamba kwa kama mtu ambao utambuliki. Kwa kweli hatukuwa na thamani tena, kiasi kwamba tulionekana kama ni watu ambao tutakuja kuharibu na wengine. Ndio.
Kwa sababu nyie mlikuwa mna historia ya kutoroka.
Yes. Sawa sawa.
Sasa baada ya kutoroka kule kwenye kituo siku ya kwanza, maisha yalikuwaje mtaani? Kwa sababu wewe ulikuwa umezoea kukaa kwenye kituo, chakula mnapata, kila kitu mnapata. Maisha yalikuwaje huku mtaani?
Yalikuwa mabaya sana, mabaya na ni magumu sana, kwa sababu kwa siku ile sikuweza kupata chakula wala sikuweza kujua wapi pa kulala mpaka nilipoenda kukutana na wenzangu ambao wanafanana na mimi kiumri, na yani niweze kusema sijui kama ni damu au sijui ni yani ni labda ni upendo walionipenda kunichukua na kueleza ile tatizo langu, na wao wakawa twende huku twende huku, basi ndio ikawa hivyo, ndio hao nilioishi nao, na naweza kuambia sasa hivi wote wamefariki mpaka leo hii. Nahitaji msaada huu kwako.
Sina mwingine zaidi yao ambao nilikutana nao ukubwani, ambao hamna mtu anayenijua kwa sasa.
Pole sana. Kwa hiyo wote wale uliokuwa unazunguka nao wakati mko mtaani walifariki.
Wote wamefariki na
Nini kilichangia kifo chao?
madawa ya kulevya, kutumia sindano. Madawa ya kulevya kwa ajili ya kutumia sindano.
Kwa walikuwa wanajidunga.
Ndio.
Wakati unatoka kule kwenye kituo, Dennis, ulikuwa ni mdogo. Ulikuwa umeshaanza kujihusisha na vilevi?
Hapana, nimetoka kule nikiwa sijui kilevi chochote kile, ila kila kitu nimejifunza nikiwa na hao ndugu zangu, naweza kusema, au rafiki zangu niliokuwepo nao. Ndio.
Uliokuwa unazunguka nao mtaani.
Sawa sawa.
Dawa gani ya kulevya ya kwanza ambayo uliingia na ulikuwa na umri gani?
Ilikuwa kama na miaka 7 hivi au 8, na dawa yangu ya kwanza ya kulevya kuitumia ilikuwa ni petroli. Tulikuwa tunanusa petroli. Nililetewa kwenye kichupa nikaweka na pamba juu nikanusa, basi nikajikuta imetokea asubuhi tu basi.
Ukaendelea.
Baada hapo ikawa kila ninapokuwa na imisi kuna baadhi ya vitu nakuwa siwezi kuvifanya bila kupata ile kitu, mfano kulala na kadhalika.
Kwa ukajikuta umebobea kwenye matumizi ya petroli.
Vibaya mno. Petroli, kaja gundi, kaja bangi. Kila ninapozidi kukua nazidi kukutana na watu tofauti wanatumia hichi hichi, tunafanya hivi hivi, ndio nikazidi kutumia madawa mpaka madawa ya kulevya.
Kimsingi yote yale ni madawa ya kulevya. Kwa sababu vyote ulikuwa ukitumia vinakulewesha. Katika mazingira yako uliokuwa ukizunguka kwa miaka yote, hukuwahi kupata mtu wa kusema labda Dennis, twende nyumbani nikusaidie? Hukuwa unasimulia watu story yako kama ulivyonisimulia mimi?
Nilikuwa nasimulia, lakini asilimia kubwa niliokuwa nawasimulia wote ndio tulikuwa kwenye makundi hayo hayo. Kwa hiyo hakupatikana mtu wa kunishika mkono huo, sikuweza kupata, kwa sababu wote tunaosimulia ndio mazingira hayo hayo. Kwa hiyo ina maana zaidi zaidi ilikuwa hivi na hivi mwaka fulani, ilikuwa tulikuwa hapo Diamond Jubilee, basi mambo ndio yalikuwa kama hivyo. Mtoto wa mitaani hawezi kuwa na idea tofauti, yani anaweza hawezi kuwa na idea inayolingana na yule mtoto wa majumbani, kwa sababu mtoto wa mitaani naweza kusema sawa sawa na kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa, tofauti wake.
Unataka kuniambia Dennis, kule kwenye mitaa wale watoto wote ambao wako mitaani wote ni watu ambao wamefiwa na wazazi wao, au wengine wanatoka tu majumbani wanakwenda kujiunga na mitaa?
Wengine wanatoka tu na watu kama hao, unakuta sasa mtu kama mimi najisikia vibaya, yani natamani ningekuwa mpaka wanafuatwa wengine, lakini bado wanawakimbia ndugu zao. Ndio.
Yaani wewe unatamani bora ungekuwa ni wewe na ndugu zako wanakufuata.
Sawa sawa.
Mikasa gani ambayo unakutana nao mitaani? Kwa sababu ninafahamu watoto wa mitaani mpaka unakuwa wewe ni miaka mingi umekaa mtaani, umeshashuhudia mambo mengi sana mabaya. Unaweza ukatueleza ili wengine wajifunze, hata ambao wanatamani kuingia mitaani, kukimbia nyumbani kwenda mitaani. Sababu kuna wengine akifokewa tu nyumbani, akisemwa anakimbia, anakimbilia mtaani, ili waweze kuogopa na wasithubutu kabisa kujiunga na kuingia mitaani.
Mikasa mikubwa sana ambayo nakutana nayo mtaani, tena mikubwa mno, yani ikiwezekana kama umekosea nyumbani omba msamaha ili uweze kusamehewa, kwa sababu mtaani cha kwanza hakuna uangalizi, cha pili hakuna sijui chakula sijui nini kwa wakati, kila kitu ni shida mtaani. Hata na vifo huchangiwa sana kwa ajili ya maisha ya mtaani. Ndio.
Mkasa gani ambao hautausahau uliokukuta mtaani?
Mkasa ambao ulinikuta mtaani wa kwenda jela ndo ambao sintosahau. Nikapelekwa rumande home wakati niko mdogo sana.
Ulifanya kosa gani?
Nilipora. Nilipora.
Unakiri ulifanya makosa.
Ni kweli nilipora kwenye gari kwa sababu ya njaa, na nilifundishwa ikabidi nifanye hivyo ili mradi maisha yaendelee. Ndio.
Kwa ukajikuta umepola. Ulipola nini?
Nilipora mkoba, kupora mkoba kwenye kukimbizwa, nikapigwa pigwa sana kuja kuzinduka. Nikazinduka nikiwa na maplasta maplasta na nini, alafu nikiwa na watu tofauti na pingu vile vile, yani hospitali. Baada hapo ndo nikachukuliwa nikapelekwa rumande home.
Ulikaa rumande home kwa muda gani?
Nilikaa rumande home mpaka kesi yangu pale ilipoisha.
Wasiofahamu, Rumande Home ni jela ya watoto. Kwa hiyo watoto wale ambao wanafanya makosa au huwa hawachanganywi na watu wazima. Kwa hiyo wanapelekwa kwenye jela yao kwa ajili ya uangalizi pale. Kwa hiyo hakuna utaratibu wa kuwachanganya watoto na watu wazima. Kwa hiyo ukiwa mdogo unapelekwa kwenye hiyo Rumande Home. Labda mpaka ukikua bado kesi ipo ndio unaweza ukahamishiwa kwenye gereza la watu wazima. Kwa hiyo kwa ambao mlikuwa hamfahamu, je, mtoto akikosea anapelekwa wapi? Kwa hiyo watoto msifanye makosa, kuna jela yenu jamani. Ukifanya makosa jua kabisa gereza la watoto lipo. Baada ya kutoka Rumande Home kuna kitu ulijifunza?
Jifunza vitu vingi vile vile kutokana na mazingira ya kule ni tofauti na mazingira ya huku. Na ikafika stage hadi tukawa sasa tunahitaji, sio tunahitaji, niseme labda nahitaji ningeendelea kubaki kule kwa sababu unapata kusomeshwa, unapata vitu vingi, unapata kwa wakati kama mtoto wa nyumbani. Sema tu ndo jela kama ilivyo jela.
Yaani kutokana na maisha ya mitaani yalivyo magumu ulikuwa ukiishi, kwa hiyo ulitamani ungebaki Rumande Home, ubaki gerezani.
Ndiyo, kutokana na maisha yalivyokuwa magumu nilitamani nibaki gerezani kuliko kuwa mtaani.
Umesema kwamba ukiwa mtaani ulianza kutumia kwanza gundi na ni petroli, baadaye ukaja gundi, ukaja bangi na vilevi vinginevyo. Ilikuwaje sasa ukaingia kwenye matumizi ya heroin? Nani alikufundisha?
Wenzangu niliokuwepo nao walikuwa wanatumia kila siku na mimi nilikuwa natumia vile vyangu. Ikafikia siku nikaona vile vya kwangu kama si sahihi, vile vya kwao ndio sahihi kwa sababu steam zinatofautiana. Basi nikajikuta nimeingia kule, na bahati mbaya zaidi niliingia kule kukutana na yule mtu ambaye anatumia matumizi yale moja kwa moja, alikuwa anajichoma. Basi akachukua sindano akanichoma na mimi nikalala mpaka nilipokuja kuzinduka siku ya pili yake. Hivyo hivyo katika kufanya fanya shughuli kupata hela kwenda kule, nikivuta kawaida sielewi, nikaendelea kuchoma. Basi nikawa mtu wa kujichoma siku hadi siku kiasi kwamba sijawahi kusimama hadi hivi ninavyokuambia. Yaani kwa kifupi mashipa yote humu mimi nimemaliza, kwani miguu yote unaona hadi haya yote matatu yani hizi sio viwembe wala nini. Yaani hii ni sindano siku hadi siku, yani nachomeka hapa natoa hapa nachomeka. Na huyu alikuwa ananitibu sasa hivi ameshafariki, ndio maana yani najisikia vibaya sana, yani siwezi kuendelea.
Hebu nione hapa shingoni. Kwa hiyo hapa shingoni sio kwamba ni alama uliumia.
No, no, no. Hii ni alama ya sindano. Leo nachoma hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa, mpaka inatengeneza hii chalani.
Kwa hiyo ulikuwa unatafuta I say. Hivi kumbe inawezekana watu wanajidunga mpaka shingoni, Mungu wangu.
Sio shingoni tu, hadi kifuani humu unajidunga yani. Ukimaliza shingoni unatafuta mwingine kifuani, unakuwa kama mtunisha misuli hivi. Na inafika kipindi inakuwa hamna yote kama hivi, na mimi hadi kifuani humu unaona. Sina hata mmoja sina, ukiniangalia ni kama kunguru vile ambaye sina damu. Yani hamna kabisa, naweza nikajichoma na damu isitoke. Kwa hiyo natumiaje hayo madawa sasa katika staili hii?
Kwa hiyo yani wewe umeshajidunga shingoni mishipa yote huku umejidunga. Ina maana wewe wakati anakudunga wewe usikii maumivu?
Ndio starehe yenyewe, yani maumivu ndo raha yenyewe.
Kwa hiyo unakuwa sasa umetegesha shingo. Umetegesha shingo hivi mtu anakuchoma.
Bila utata. Yani kama hujasikia maumivu basi mimi naona starehe yenyewe hamna, kwa sababu hata sindano yenyewe ukichomwa hospitali, dawa wakati inawekwa lazima usikie maumivu.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo unapoweka dawa lazima usikie, yani ndio utamu wenyewe. Kama dawa inakuwa yumi, basi hiyo dawa mbovu.
Unasemaje utamu sasa wakati ni kitu ambacho kimekuharibia maisha yako?
Kwa kipindi kile wakati nafanya vile, ndio maana nimekichukia na saizi nimekuja hadi kuhitaji msaada, kwa sababu sinaona nakwambia sina kitu. Ila kwa kipindi kile ilikuwa ndio starehe yenyewe. Kwa
Kwa hiyo saizi ukiumwa mishipa tunapata wapi?
sijui hata itakuwaje Mungu wangu. Naona.
Lakini waga wanachoma mpaka kichwani, mishipa ya kichwani.
Mimi najua hiyo kwamba wananyoa kipara wanakuchoma. Hiyo ishawahi kunitokea baada ya kuumwa.
Ngoja nikuulize, ukiwa unachoma sindano mkononi labda unawekewa drip, waga wanakufunga hivi ili wapate mishipa. Sasa wewe huko shingoni wanakufanyaje? Au inaonekana tu?
Natuna tu hivi inaonekana. Ukituna tu hivi inaonekana ni kama hivi.
Sasa hii ni starehe, ni kifo mdogo wangu.
Bwana, yani acha tu Mungu atunusuru. Ila wakati unaingia inakuwa starehe, ila inapokuwa imeshazidi sasa baadaye ndo inakuwa
Wakati unaingia wewe ndo unahisi ni starehe, lakini sio starehe.
ni kweli. Ndio mimi kama mimi nahisi ni starehe, lakini baada hapo inakuwa sio starehe.
Hivi ungejua kwamba hicho ulichokuwa unakifanya kina adhabu kubwa kiasi hiki, ungethubutu kweli kufanya?
La, hapana, hapana, nisingekubali kabisa. Na, yani nisingekubali.
Kwa hiyo aliyokuwa anakuchoma yeye amekufa. Aliyokufundisha
Ameshafariki tayari
alifanya nini?
kwa kujichoma hivyo, ajioverdose. Alijioverdose, yani alijichoma.
Alijizidishia madawa.
Ilikuwa kali kupita ya siku zote, halafu aliweka nyingi kwa ajili ya tamaa. Ndio maana akatia ile akafa.
Kwa hiyo alihisi labda akiweka nyingi atalewa zaidi au ni nini?
Ndio inavyokuaga kwamba mtu anaona akiwa ndo akitumia nyingi ndo atalewa zaidi, lakini kadri unavyozidi kutumia ikiwa ikikuzidi ndo inakuwa kama hivyo. Mbona ni wengi tu, yani kufa ni kitu cha kawaida kwenye madawa. Kifo ni kitu cha kawaida sana kwenye
Ushashuhudia mtu anakufa mbele yako?
zaidi ya 10.
Sasa unafanyaje? Ndio imetokezea mmekaa maskani hapo, unajichoma mtu kafa, inakuwaje?
Hakuna shida, kila mtu anaendelea na mambo yake, serikali inakuja inabeba mzigo wake inaondoka basi. Si maisha ya kimtaani.
Kwa hiyo mnatoa taarifa kwa serikali.
Mwenye akili ndo ataenda kutoa taarifa, mwenye eneo labda mwenye nini, lakini sisi hatuna maeneo pale, sisi wa makwetu hatujajenga nyumba.
Kwa hiyo hata ujali wewe kwamba mwenzangu kafa hapa pale nikatoe taarifa.
Zaidi ndo naenda kuitafuta dawa kama ile, yani ile mimi ndo naona konki, naenda kutafuta kama ile na mimi kama yeye naona natumia labda mbili kwa sababu yule kafa, basi na wote tulikuwa tunatumia mbili, basi mimi nitafanya 1.5 na mimi nitaweka ili nipate steam. Basi.
Kwa hiyo huogopi mwenzio amekufa pale, labda ukaogopa ukaingiwa hofu.
Hapana, hapana. Yani ile ndo dawa, yani kwa sababu sijui niseme ni elimu gani ambao tunakuwepo nayo. Yani ile ndo inakuwa, yani ndo inakubali, yani yani hiyo ndo uchizi wenyewe.
Ndio uenda wazimu wenyewe huo. Yaani unaona mwenzio kafa, alafu tena na wewe tena unaenda kutafuta tena ile hiyo ambayo imemuua mwenzio ili uzidishe na wewe.
Nakuja kama hivi, mfano wewe ndo muuzaji, nakuja bwana dada Pili, nige kama ile ya mshikaji alokufa.
Mimi siwezi kuwa muuzaji.
Hiyo
Sitaki mfano. Sitaki mfano kabisa.
samani, lakini basi kama nitakuwa nimekukosea.
Kwa hiyo unakuja kuiulizia ile.
Nakuja kutaka ile ya mtu ambaye yani ile ndo konki.
Hivi uwaga hamuoni kwamba unavozidi kuvuta, unavozidi kujidunga, unakuwa unapunguza siku zako za kuishi we mwenyewe?
Elimu hiyo unakuwa hauna. Kwa hiyo yani pale kinachotakiwa wewe uvute tu na si vinginevyo basi. Hayo mambo mengine yanakuja ukishakuwa kama hivi sasa kwamba da bwana ndo imekuwa hivi. Hivi ni kweli, ndo baadaye sasa unakaa. Na hii naweza kusema labda ni bahati Mwenyezi Mungu amekusimamia. Vinginevyo ndo kama hivyo unakufa afu hamna kinachoendelea.
Kwa hiyo unajiona mwenye bahati sana kuwepo siku ya leo na tunazungumza hapa.
Sana
Kwa miaka 28 ulioishi mtaani.
vibaya mno yani. Sijawahi kuzungumza mimi kama hivi.
Mdogo wangu Dennis, kwanza pole kwa mitihani yote hiyo ni mitihani. Mimi najua labda pengine wazee wangekuwepo usingepita kwenye hii mitihani. Kuna siku huwa unakaa unaona labda watoto vijana wenzio wanapita na wazee wao au watoto wanapita na wazee wao, unapata hisia ya kukumbuka wazazi wako.
Inanitokea sana kwa sababu mimi mara nyingi huwa nakuwa niko karibu mitaani mitaani humo kwenye utundutundu wangu nakutana na vitu kama hivyo. Nakumbuka na najisikia vibaya sana, sema haina jinsi.
Huwa unakumbuka kuwaombea wazazi huko waliko?
Hapana. Hapana. Hapana.
Kwa nini ukumbuki kuwaombea wazazi wako wametangulia huko kwa Mwenyezi Mungu? Bwana nayasikia, lakini hata kama ndo nayasikia madawa, haiwezekani. Na maana hata wewe ukae ukafikiria ngoja wazee wangu huko, Mungu jamani wasaidie wazazi wangu waliko, labda waondoshee, tunasemaga waondoshee adhabu, wapumzike salama. Ukai kabisa ukafikiria hiyo, hata kama ndo kweli madawa Dennis, unashinda kuwakumbuka wazee wako.
Kwa kweli sina muda huo kutokana na hiyo arosto wenyewe jinsi inavyokuwa inanishika kwa kweli. Afu isitoshe maisha yenyewe nilokulia nimekuelekeza kabisa kwamba sasa nitamkumbuka kweli jamani, miaka 28 kweli nitamkumbuka mtu ambaye sijamuona Toka kitambo hicho, toka udogo wangu mpaka sasa hivi. Kwa kweli, kiukweli sina kumbukumbu hiyo. Mimi naishi kama mimi kama mimi basi.
Pole Dennis, najua. Najua kuna muda ni maumivu gani unaoyapitia. Dennis, siku hizi kuna watoto wadogo wanajihusisha na hii panyarodi. Wanavamia kwenye nyumba za watu, wanafanya mambo ya ovyo, vijana huko mitaani. Wewe kama kijana ambaye kwa sasa unajuta na umekuja kutamani kuomba msaada ili uweze kubadilika na kuwa kijana mzuri ambaye hutumii tena dawa za kulevya. Kwanza kwa muda ambao nimekuweka hapa, unajua nimekuweka makusudi hapa, usikia rosto leo.
Na hapa yenyewe alishaanza kuwa mbaya, naanza kujisikia tofauti vibaya mno. Yani muona hata uongeaji wangu wa mara kwanza na sasa hivi umekuwa una tofauti.
Visirani vimeanza.
Kama wewe ni mzoefu tayari ushaanza.
Visirani vimeanza.
Ndio maana umeniuliza dada. Naanza ni kweli.
Nakuona. Nakuona nijibu kimkato sasa hivi. Kwa tayari umeme umeanza, mnasema umeme wenyewe, umeme umeanza kuna nini?
Yani hali ishaanza kuwa
Hebu niambie, una wale vijana ambao wanajihusisha na panyarodi. Na wewe tayari sasa hivi umekuja kwenye matibabu. Unawashauri nini kama wanasikia?
kama wananisikia kiukweli, waachane na hizo habari kwa sababu dunia imebadilika sana. Mimi mwenyewe naamini kama ndio ingekuwa kipindi hicho niko kwenye panyarodi, basi saizi nisingekuwa hapa. Ningekuwa nimezikwa, kwa sababu sasa hivi hali ngumu, kila mtu anajiangalia yeye kama yeye. Kwa kweli waachane kabisa na habari hizo, na kama una ndugu yako anajihusisha huko, basi jitahidi umweke sawa.
Dennis, mimi na wewe tuna mengi ya kuongea kwa sababu una story nyingi, zingine unazificha. Unakubaliana kama kuna zingine unazificha? Basi kwa sababu leo Dennis ndo kwanza amekuja hapa na nimemkalisha masaa mengi na karibu masaa 6 au 7 hapa, na kwa kawaida mraibu wa dawa za kulevya kumkalisha masaa yote hayo ni mengi kusema kweli. Kwa hiyo tunamuonea huruma, amekuja na nia nzuri ya kutaka kuacha, lakini sasa ngoja na sisi tumpe ushirikiano wa kumsaidia. Kwa hiyo unaniambia umechoka.
Nimechoka.
Hautatusumbua.
Hapana,
Sio siku mbili tatu, oh mimi nataka kurudi, si nishazoea maisha yangu yale.
hapana, mimi ndio nimechoka. Mimi ndio nimechoka, nimekuja huku mwenyewe.
Umeamua.
Nimeamua mwenyewe, mimi ndio nimechoka.
Umechoka kutumia dawa za kulevya.
Sawa sawa, nimechoka kutumia madawa ya kulevya.
Hutaki tena.
Sihitaji tena, nahitaji kubadilika kama ninavyowaona wenzangu sehemu zingine wanavyoishi.
Unataka kuwa kijana mzuri mstaarabu.
Safi kabisa. Nataka niwe na mimi niweze hata kufanya vitu ambavyo sikuweza kufanya nikiwa kwenye mazingira yale ya madawa ya kulevya.
Kwa hiyo kuanzia leo ni mdogo wangu, kwa sababu hauna mama, hauna baba, hauna nyumbani, hauna nini, ulikuwa unakaa mtaani, si ndio? Kwa hiyo kuanzia leo mimi ni dada yako kabisa. Kwa hiyo nikuite Dennis Misana.
Asante sana. Hamna tatizo.
Jamani, anaitwa Dennis Misana, mdogo wangu. Mdogo wangu huyu mtoto wa mzee Misana kuanzia leo anaitwa Dennis Misana. Jamani, Frankie, huyu kuanzia leo anaitwa Dennis Misana. Sawa jamani? Ataitwa Dennis Misana. Dennis, mimi nisikuchoshe. Mimi naomba nenda pale kwa Frank, Frank akupeleke ndani.
Asante. Asante.
Tutazungumza baada ya miezi kadhaa. Mimi nafikiri utakuwa umeshakuwa vizuri, ndio tutazungumza na yale ambayo umeyaficha. Sawa bwana, mimi nakutakia heri.
Sawa. Asante.
Mwenyezi Mungu akusimamie, au sio?
Mwenyezi Mungu akujalie.
Aya, poa Dennis. Nenda kwa Frank manager pale akupeleke. Jamani, Dennis ndo huyo hapo. Dennis bwana, pita hivyo sio kama kabadilisha mawazo tena. Alafu Dennis umevaa raba kali sana, nilikuwa sijaiangalia. Bwana mwambie Frank. Bwana, hizo ni stori zetu na Dennis. Sasa tayari amepokelewa hapa Sober House. Kiukweli ni kijana ambaye amepitia maumivu mengi sana, maumivu makali sana ya maisha yake. Kufiwa na wazazi ukiwa na umri mdogo, kukosa uangalizi, kaingia kwenye vituo vya watoto wa kulelea watoto, kule ameshawishika na wenzie, kaingia mitaani, maisha ya mitaani yalivyo Mimi nimefanya kazi mitaani, najua maisha ni mitihani mizito sana. Kwa hiyo mpaka leo yeye kuwa hapa anaona ni Mwenyezi Mungu tu ameamua kumsaidia kuwa hapa. Kwa hiyo na sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunampa tabasamu Dennis, arudi kwenye maisha ya kawaida kama wanadamu wengine. Nimejitolea mimi kuwa dada yake na Dennis. Kwa hiyo kuanzia leo jamani, atatambulika kama Dennis Misana. Baada ya miezi mitatu na waahidi nitawaletea Dennis Misana mwingine kabisa. Ninawaahidi tuhesabu kuanzia leo miezi mitatu ijayo. Jamani, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kunifollow kwa mitandao mingine ya kijamii kama Instagram natumia Pili Misana Sober House, huko TikTok natumia Sober House. Jamani, njoo ujifunze na mimi. Elimu yangu ni bure, ulipi chochote, ni wewe tu na bando lako. Kwa hiyo karibu sana uweze kujifunza, lakini pia na kuwafundisha wengine. Sina la ziada, ingawa hii story bwana imeninyong'onyesha sana, nimejifikiria sana. Mimi ni mama, nina watoto wawili. Nimefikiria sana kesho ya watoto wangu. Mwenyezi Mungu atujalie umri mrefu wazazi wote, ili tuweze kulea watoto wetu angalau tuwafikishe sehemu fulani. Mwenyezi Mungu tunamuomba sana dua hii aweze kuipokea. Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema nyinyi watazamaji wangu pamoja na mimi hapa, ili tuweze kupiga kazi ya kujitafutia riziki zilizo za halali. Jamani, nawapenda sana, asanteni sana.